Leo hii tunazindua rasmi mpango huu kabambe wa vyumba vya madarasa. Tuna wiki 5 za vita vya mapambano ya maendeleo katika mkoa wa Mwanza. Ndani ya wiki 5 tunataka tuone basi linapauliwa hapa. Hakuna kulala, hakuna kucheza, hakuna kuremba mpaka kieleweke. Fedha tulizoletewa milioni 20 zinaelekezwa kwenye ujenzi wa chumba kimoja cha darasa, na tunaambiwa tunatumia kanuni ya kutumia mafundi wa kawaida. Mpango wa manunuzi unaitwa ni force account, ambao unatuletea faida ya ziada kwa fedha hiyo hiyo iliyopangwa. Hii maana yake ni kwamba kama hakuna mkandarasi, hakuna kulipa kodi, unaokoa zaidi ya asilimia 20 ya mapato kabla ya ujenzi. Asilimia 20 ya milioni 20 ni milioni 4. Kwa hiyo ina maana kazi hii itamalizika bei ikiwa juu ni milioni 16. Kuna chenchi ya milioni 4 kabla ya kuanza kazi. Lakini tukumbuke kwamba chumba kimoja cha madarasa kina kuta 4. Vyumba viwili vya madarasa havina kuta 8, vina kuta 7. Ukuta wa katikati tayari vina share. Ukiongeza chumba cha tatu hauna kuta 12, una kuta 10, kuna kuta 2 zimeongezeka. Ukijenga majengo kama hayo mara mbili, una chumba kipya cha madarasa kimeongezeka. Magu oye! Magu oye! Kwa hiyo chenchi lazima itabadilika. Gharama za vifaa kwa chumba kimoja hazifanani kwa chumba viwili na hazitafanana kwa vyumba vitatu, kwa sababu tayari baadhi ya kuta zinashirikishana pamoja. Tuna vyumba 985 ndani ya mkoa mzima wa Mwanza. Wananchi kupitia Chama cha Mapinduzi wameshatoa maelekezo kwamba tunashiriki kwenye uchimbaji wa msingi, kujaza kifusi na kumwagia maji. Kwa kuchimba msingi tu kwa shule hii leo hii tumeokoa shilingi milioni 1. Ndani ya mkoa tukichimba msingi kila kijiji tunaokoa shilingi milioni 197. Tumetoa fomu maalum itakayokuwa inajazwa kila siku. Hii fomu inaitwa fomu ya moto. Kwenye hii fomu kama leo hii itabidi ijazwe, namba 1, vifaa vilivyotumika hakuna, kazi iliyofanyika ni misingi mitano, gharama yake ni milioni 1, jina la shule linaelezwa, tarehe ni ya leo, ujenzi wa vyumba madarasa ni 5. Hapa chini kuna timu ya watu 4. Kuna katibu wa CCM kata tawi anawajibika kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, wana maelekezo kwa sababu wanasimamia ilani. Kuna mkuu wa shule anaweka jina lake, sahihi na tarehe. Kuna fundi ujenzi anawekwa jina, sahihi na tarehe, na mtendaji wa kata au mtaa anaweka jina, sahihi na tarehe, inapigwa muhuri. Baada ya kazi, kama leo hii tulichimba msingi, hii fomu inabidi ipelekwe hata kwa kutumia WhatsApp, original inabakia kwenye maeneo ya kata. Mkuu wa wilaya akipokea anapiga muhuri yeye na katibu wake wa wilaya, katibu anapeleka mkoani na katibu wa tawi hapa anapeleka wilayani. Mimi ninaipata kesho yake asubuhi, ninaiweka kwenye kompyuta, ninajua mkoa mzima siku ya kwanza nini kimefanyika, vifaa gani vimetumika, vya magharama gani na vifaa gani viko store. Siku hiyo hiyo haturuhusu na shetani aje aanze kuongea na watu na kuwabadilisha mioyo. Hakuna nafasi ya shetani ya kubadilisha mioyo ya watu. Kwenye fomu hii, kama ni simenti imetumika mfuko mmoja, tunaandika namba 1, vifaa vilivyotumika simenti, idadi 5, kazi iliyofanyika kujenga kozi za matofali. Ninajua mfuko mmoja unatumia ndoo ngapi za lita 10 za mchanga. Hiyo ndoo tutaipima kwa cubic mita, tutagundua mwisho wa mwezi, je, ndoo zote zilizotumika za mchanga ni lori ngapi za cubic mita 4.5? Kama mchanga utakuwa umepotea, kamati hii itaenda mahabusu. Mwanza oye! Kama ni mbao zimetumika, utatuambia ni 2 kwa 4, urefu ni futi ngapi na zilitumika wapi, kwa kenchi ngapi zilizotengenezwa. Fomu hii inakusaidia kujua mpaka idadi ya misumari kwenye bati.
Okay.
Na fomu hii inajazwa kila siku. Atakaye kiuka masharti ya kujaza fomu hii, huyo tunamweka pembeni, ni kwamba hawezi. Na ofisi za kata zinahamia kwenye mradi wa kata. Wananchi wote wenye changamoto, ofisi kwa muda zitahamia kwenye eneo la mradi. Wakija wananchi watasaidiwa, watapewa huduma, kila kitu kitafanyika na kazi itaendelea.